Hi, saseni, hope mko poa. I'm Sarah, daktari wa familia. Siku ya leo kuna hii story ya kila time mahala bibi amefanyia wife nini, mahala kila time watu wanagombana. Yani man, kwa hii country hujengwa na huanza pale kwa boma. So kama boma haziko sawa, sidhani kama country yetu pia iko sawa. So kuna vile nilikuwa nataka kuwajua si at least kuna vile vitu common zile unaweza ona enyewe mnaweza kosania na partner yako, especially kama uko new in marriage, ndio umeanza life ya kuoleka, yani huyu mtu umepatana na yeye akiwa mzima, akiwa na meno 32, uko na meno 32, unajifanyia kazi yako, uko able kivyako. So sioni ikiwa poa timsee, yani hamsikizani juu kitu sioni vile mnafaa kwanza msettle in marriage kama hamjasikizana na mtu, at least kuavoid zile mambo mingi mingi. Alafu kuna vile sisi madem tunafikirianga ati ukioleka kila kitu itakuwa sawa, na si hivyo. Yani huyu mtu amelelewa background different, mambo zenye amefundishwa ni different, then kunaenda hivi kwanza mkiwa ati ndio mumepatana, kila time ni ma out, hakuna kitu unaitisha unanyimwa, happiness yako yote unaona kama kila kitu itabaki kuwa the same. Kuna place inafikanga mambo ina change, especially ile time umefika time ya ati umefunga mimba, na sikatai watoto ni baraka na ni vizuri sana, lakini kuna vile umeanzia kushika mimba, umeenda safari mzuri, umebeba mimba vizuri, miezi 9 imefika, umejifungua mtoto, mambo inaanza kuchange. Ile time ulikuwa umeanzia tu mumesettle tu kiasi hivi, hamna mtoto, mambo ilikuwa sawa, unapelekwa out. Saa hii sasa mtoto ameingia, sasa hamko wawili, mumekuwa watatu. So na kuna vile mkiwa watatu hivyo, kuna mambo itachange kwa hiyo nyumba for real, lakini sisi tunaifanyanga ikuwe big deal, yani tunafanya ichange sana. Ati uko zile za wewe ni demu umejifungua mtoto, na sikatai watoto ni vizuri, ni baraka, lakini tusipokuwa makini, hapo ndipo mambo huanzia kuchange, shida zinaingilia hapo za marriage, mara mnaanzia sijui nini nini, wewe huku kuja mapema unisaidie kuosha vyombo, like ai, mzee anafaa kuosha vyombo? Hafai kuosha vyombo. It is upon you, ujipange kivyako, ujue vile vyombo zitaoshwa, ujue si kushinda umelala, umejifungua mtoto, lakini kazi yote kwa hiyo nyumba ni yako. So kuna vile unahitaji utahitaji kujipanga. We rauka mapema, jipange na vitu zako, kazi yako ya nyumba, fua nguo zako, osha vyombo zako, pika. At least ukirelax, ukuwe hizo mambo zote umefanya. Lakini kuna mademu wengine, una imagine ukikuja unaambia mtu sijui babe, nishikie huyu mtoto sijui nifanye nini nini. Yes, atamshika, lakini dakika 10 hata haziwezi isha juu huyu mtu amechoka, ametoka kuwatafutia. Na hapo ndivyo unapatanga watu wameanzia kugombana, mara oh, sasa huyu mtoto analia, mimi sina nyanya mtoto, shika mtoto. Yaani wewe pia unaona ni kama huyu mtu anakufanyia madharau, lakini si madharau. Hiyo ni ukweli yenye iko juu. For real, huyu mtu pia amechoka, ametoka kwa kazi, ako na pressure za kwake, na uko hapa zile sasa siku hizi unisaidie mtoto sijui nini. Hiyo si haifai. We kama mama, we jipange na kazi ya kuavoid zile kukosana kukosana, kurushana rushana juu, hizo zi avoid. Tena kitu ingine, yani sisi tukijifungua wamama, yani ukijifungua we hakikisha usafi ndio kitu ya kwanza. Kuna vile huyo mzee anaweza toka huko surely. Yes, hatukatai utaweza sumbuliwa na mtoto the whole day.
Lakini kuna vile huyu mzee anaweza ingia kwa hiyo nyumba awalai haikariki. Kuna vile hujafanya kazi yako kama wife. Yaani hata zile za hata nikienda kwa bedroom yenyu kila kitu imetapakaa. Yaani hata huyu mtu hawezi kukaribia, unanuka maziwa. Then kama huwezi afford zile vitu za kuweka kwa nyonyoo ili maziwa iache kukumwagikia, towels ziko. Wewe fanya ile yenye utaweza, si yenye utaweza make. We hiyo towel utainunua tuseme so unaweka, yani vile utakuwa unanuka maziwa. We make sure unaoga, unaosha mtoto wako. Si hata mzee akikuja uoi, hata mtoto ukimshika hivi, kitu ya kwanza inamgonga ni harufu ya maziwa. Ah, hiyo si poa. Kuna vile tunafaa tu avoid hizi mambo, na hapo ndipo mashida mingi huingilia, especially mkifika watatu juu unakosa kujipanga. Alafu sasa wewe ukiwa mzee shwari, wewe elewa huyu mama pia ameshinda amechoka. Si ati yeye sasa expect wewe umuelewe peke yake, hata wewe muelewe, hata wewe muelewe, hata wewe muelewe, ujue hata yeye ameshinda pressure za mtoto nini nini, mavyombo, manguo, nyumba imemgoja hapa. Lazima hata wewe at least kuanga unamsaika, unamwambia, "Hey baby, umeshinda aje?" Sikuja kumuuliza chakula imeiva, eh, huku kuna chakula na hiyo saa hata walai hata hajapumzika the whole day. Yani hizi mapresha za "Hey, niwekee maji hapo," ameshika mtoto ananyonyesha, surely unataka aeke mtoto chini aende akakuwekee maji ya kuoga? Si hata unajua maji kwenye iko, we chukua maji enda ushawe, na usitake ati ni kitu kubwa. We fanya hivyo kiroho safi, ukijua bibi yako pia amechoka. Amechoka. Hapa ni watu wawili tunaelewana, na sasa tukielewana hata hivi chini, hata huko kwa life tutakuanga tu sawa. Si ati mtoto akinyonya woi ati ndio unaniambia ati nipatilishie kijiko surely, na unajua kwenye zinaekagwa, eh? Sasa hapo hata mimi nitafeel ai, huyu mtu kama anielewi. Wewe elewa mwenzako, elewa partner yako, fanya mambo yenye we unafaa. We usi expect mzee ati ndiye anakuangalilia mtoto. Oh my God, anaenda kuwatafutia na kwa nyumba ati nisaidie kufanya nini? Utajisort, ha? Utajipanga, ha? Juu sasa ataenda kutafuta raha kwingi, hmm? Juu akifika kwa hao, kwa job ni pressure, kwa hao ni pressure. Sure. Hmm? Itakuwa aje pressure huku pressure huku, na home ndiko anafaa ana relax. Hmm? Mara na mzee mara sijui wanasemanga sijui kutoka huku mtoto akuje sijui ulisahau na nini. Wewe ni nini umefanya ili huyo bibi uone kama amesahau na wewe? Kuna venye umuunderstand, humuelewi. Naye bibi si ati mzee wako ndiye atakuja sijui kukufanyia nini. Hmm? Ah, nimevaa hivi juu huku kuna baridi sana. Hmm? Mimi hizi maissues mimi naona za mahome aki, na ujue home ndio stand ya kila kitu. Home kama hakuna peace, walai hata country hakuna peace. Hmm? Sasa mi chenye naweza waambia you guys, jaribini, yani kutoka pale chini, si ati ile time mumekuwa sijui mko na watoto wangapi ati hapo ndipo utaanzia kutafuta peace. Oh my God, unaanzia kutafuta peace mahali pale chini tu. Wambĩrĩria gwetha thayũ hau ũgũtũra na thayũ kĩhiko-inĩ gĩaku, na ukielewa partner yako hatakangi hivi, hatakangi hivi, walai tutajenga hizi maboma zetu. Si kila time ati tunajiuliza, oh, sijui kitambo ilikuwa sawa, siku hizi mbona iko hivi, Mungu sijui ni. Tunataka kulaumu Mungu kwa mambo zingine. Mambo zingine ni sisi huanga tunajiletea. Hmm? Hata God akiwa jua na sasa hawa watu sasa wanataka niwafanyie mpaka aje ili waone yani nao na wajali. Ni nyinyi, ni sisi tu hatujijali. Hmm? Wote partners wawili, wanaume wanawake, tuelewane. Peace na please msubscribe. Bye bye. See you on the next video. Bye.